Na mtazamaji, nao Laura Otieno anatueleza kwamba muungano wa wafanyikazi nchini unakongamana mjini Kisumu ili kuweza kujadili mswada uliopendekezwa bungeni unaonuia kudhibiti idadi ya mgomo nchini. Mswada huo unapendekeza sekta zinazotoa huduma zinazoathiri maisha ya Wakenya kutoshiriki mgomo, jambo linalopingwa na muungano wa wafanyikazi wanaodai kwamba mswada huo unakiuka uhuru wao wa utendakazi. Na kwa hivi sasa najiunga naye Laura tujuze mengi zaidi kutoka kwa baadhi ya wafanyikazi wanaonekana kupinga mswada huu.
Naam, Lulu, ni kweli wafanyikazi wao kwa sasa wako katika mkutano faragani, lakini kile ambacho wanadai ni kwamba iwapo mswada huu utapitishwa bungeni, basi itatishia nchi hii ya Kenya kutolewa katika ratiba ya muungano wa wafanyikazi wa kimataifa International Labour Organization. Maanake wanasema kuwa baadhi ya vipengee ambavyo vimependekezwa katika mswada huo vinakiuka hali ama ubora wa utendakazi wa wafanyikazi nchini. Maanake baadhi ya mambo ama mapendekezo ambayo yanatolewa na mswada huo ambao ulitolewa na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah ni kwamba wale ambao wanashiriki mgomo katika waliopo katika sekta ambazo zinatoa huduma za moja kwa moja kwa Wakenya, basi watakuwa wanatakiwa kulipa faini ya takriban shilingi milioni 5 iwapo mgomo huo hautakuwa umeidhinishwa. Pia baadhi ya vipengee ambavyo ni tata kulingana na muungano wa wafanyikazi ni kwamba kuna kipengee ambacho kinataka kila mmoja ambaye anataka kujiunga na muungano wowote, iwepo ni pengine muungano wa walimu, muungano wa madaktari ama hata muungano wa wanahabari, basi anafaa kupatiwa ruhusa kutoka kwa Wizara ya Leba. Hivyo basi ni baadhi ya mambo ambayo muungano wenyewe unahisi kwamba unakiuka haki za watendakazi, na pia masala ya migomo imekuwa ni masala ambayo wale ambao wanashiriki mgomo wanadai kuwa mara nyingi imekuwa ni masala ya kutolipwa mishahara ama mazingira duni ya kufanyia kazi. Hivyo basi migomo hii ikiweza kusitishwa, basi wengi wanasema kuwa hali ya utendakazi wao utazidi kudorora kabisa. Hivyo basi wamesema kuwa hawatokubali na walikuwa wamepatiwa mwito wa kufika bungeni ili kuweza kuwasilisha malalamishi yao rasmi katika kamati ya bunge, lakini wamesema kuwa pindi watakapofika pale hawatokubaliana kabisa na masala hayo ama mswada wenyewe kwa jumla kwa minajili ya ukiukaji wa hali zao za utendakazi. Hivyo basi tunasubiri tu kuona ni yapi ambayo watatoa, maanake wanasema kuwa wafikapo bungeni wanataka wazungumze na sauti moja, na pia wataweza kuzungumzia masala ambayo yaliguziwa na ripoti ya kamati ya jopo kazi ya maridhiano BBI, ambayo iliweza kutoa pendekezo moja la kutengenezwa kwa bodi ama ile Health Service Commission, ambayo ndilo jambo ambalo wafanyikazi wa muungano wa madaktari na wauguzi wamekuwa wakipigania kwa muda sasa, wakisema kuwa kaunti zimejaribu kuweza kudhibiti hali ya katika sekta ya afya, lakini wameshindwa kabisa. Hivyo basi pia ni mambo ambayo watazungumzia, maanake kuna baadhi ya wasimamizi waliotoka katika muungano wa wafanyikazi walioko katika sekta ya afya. Hivyo basi tunasubiri kuona ni yapi ambayo watakubaliana kuenda kutoa kama malalamishi yao ama kutoa kama mchango wao wakati ambapo mswada wenyewe utakuja tena bungeni. Lulu.
Naam, shukran sana Laura. Labda kukuuliza tu swali la mwisho Laura, kuhusiana na mkutano huu ambao unafanyika wafanyikazi, je, wamefikiria njia nyingine mbadala ya kuweza kupaza kilio chao badala ya maandamano, mgomo kumradhi?
Naam, Lulu, kwa sasa wanasema kuwa nchi ilivyo kwa sasa, njia ambayo wametumia kusikika ni njia ya migomo peke yake. Maanake wamesema kuna baadhi yao ambao wamekuwa wakitia saini mikataba mbalimbali almaarufu zile CBA, lakini serikali imeonekana kutotimiza ama kutupilia mbali ama kutozingatia yale ambayo wametia saini katika miswada hiyo. Hivyo basi wanasema kuwa hali ama ile hali ya kuenda katika mgomo ndiyo njia pekee ambayo serikali angalau imeonekana kulegeza kamba na kuweza kutekeleza baadhi ya maneno ambayo huwa wanalalamikia. Hivyo basi wanasema ikiwa migomo yenyewe itadhibitiwa, basi hawatakuwa na sauti tena. Hivyo basi wanataka kabisa kutupilia bunge litupilie mbali mswada wenyewe, maanake wanasema kuwa ndio njia pekee ambayo serikali inatumia kuwasikiza, na iwapo migomo itatolewa, basi hawatakuwa na mahali pengine pa kulilia, na basi huenda haki zao za utendakazi na hali na mazingira yale ambao Kazi itazidi kudorora kabisa. Hivyo basi wamesema kuwa kwa sasa hakuna njia nyingine, lazima mswada wenyewe utupiliwe mbali kabisa na wapatiwe nafasi ya kuweza kufanya mgomo ili kuweza kuwasilisha malalamishi yao, manake ndio njia pekee ambayo imeonekana kuwasaidia katika kutatua shida zao.